Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Kama wale makhawarij walivyokuwa wanamuita Usama ibn Laden, wale matakfiri, sheikh mcha Mungu. Haya, nani katika maulama katika dunia hii, maulama wa ahli sunna wanasema Usama bin Laden ni sheikh? Yeye mwenyewe historia yake ukimsikiliza ni mtu komando tu wa vita. Sheikh lini? Historia zake na waliomsomesha, kasomeshwa ujasusi, ukomando, mambo ya vita. Lakini makhawariji ni shekhe yule, kwa sababu akizungumza ile hadithi ya Hirra, na ndio hadithi yake hiyo hiyo, udhibat imra'atun fi Hirra, analia pale Sheikh Usama bin Laden rahimahullah wa ghafara lah, Allah mghufirie na amsamehe makosa yake, ashafariki, lakini katuachia virusi humu katika swafu za Waislamu. Bado watu wana fikra zile wengi tu, na ndio maana mara nyingine lazima tumtaje. Haina maana kwamba ni kafiri, kaacha athar. Mwenyewe akisoma ile udhibat imra'atun fi hirra, mwanamke aliadhibiwa kwa sababu ya paka, alimfungia yule paka, hakumpa chakula wala hakumwacha huru paka wa watu azurure kutafuta riziki yake, akaingia motoni kwa sababu hiyo. Kisha Sheikh Usama analia hapo. Sasa vipi Waislamu wenye kudhalilika Shishan? Lazima unyanyuke na kiti hapo kama umekaa nyumbani. Vipi Waislamu wenye kudhalilishwa Filistini, kadha kadha. Lazima wapatikane shababu watakaojitoa kwa ajili ya ndugu zao, hata kama hawana nguvu watumie viwiliwili vyao kama silaha. Ndio ile kujilipua sasa, mtu anatiwa moto. Sasa makhawariji ambao walikuwa wakimsikiliza huyu bwana wanasema ni shekhe. Hebu wasikilizeni maulama sasa ambao wameishi katika zama moja na Usama bin Laden. Rajulun jahil, mtu mjinga katika dini, kama ana elimu ni elimu zingine, wala hawajawahi kumuita talibul ilm. Sheikh Muqbil anaelezea kwamba alikwenda Osama kule kijijini kwake Dammaj. Osama alimtembelea mzee kule, yale mazingira yakamfurahisha sana, mazingira ya salaba, sunna, lakini akaona wale bado wana kiuoga fulani hivi. Kwa hiyo anamshauri Sheikh, lau hawa vijana ungewaingizia mafunzo ya ukomando pia wangesaidia sana umma. Sheikh akamwambia, nakunasihi kijana, una ghera wewe, lakini ijlis watlub alilm, kaa usome utapotea eh? Lakini huku jamaa zetu bonge la shekhe, si ndio eh? Sasa ikiwa wauza dawa huku kwenu mnawaita mashekhe, atakuja kwa Osama. Unajua wakati wengine uangalie viungo vya watu, wauza mitishamba shekhe, ustadhi, waganga mashekhe, wapiga ramli mashekhe, yani hamjui shekhe nani, mwalimu nani, eh? Wanasiasa mashekhe, maradi tu achomekee aya mbili tatu itakuja kwa Osama Muarabu eh? Sasa hebu angalia Muhammad Surur anaambiwa kwa uchache hukumu nyepesi, utasema amejaa ujinga huyu mtu jahili. Haya, hebu waambie mahizbi maneno haya. Muhammad Surur kwao ni bwana mkubwa, wengine shule zao wameita jina lake, na kuna hospitali za wanaharakati zina jina lake, namna wanavyomuadhimisha.